Inua mikono yako juu. Sema, e Mungu, usinipe watu wa kunibeba,
Yes mama. E Mungu, usinipe watu wa kunibeba,
nipe watu wa kuniinua.
nipe watu wa kuniinua katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi mengine ni ya kitoto.
Ndiyo.
Usiombe kitoto, komaa. E Mungu, kama kweli wewe umeniokoa wewe, nitafutie watu wa kunibeba. Wakikubeba wakichoka, sio nakuacha hapo.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hey, nitafutie mtu wa kunibeba. Kwa kweli hii huduma nzito, watu wanibebe. Watakubeba.
Ndiyo.
Lakini baada ya miezi mitatu wewe umekuwa mzito na kilo 100 anaenda kubeba wewe.
Ndiyo.
Nataka kubeba.
Yes.
Wanakuacha tap, hapa nakupita hapa nakuangalia. Alikuwaga mwimbaji huyu hapa.
Ndiyo.
Alikuwaga mhubiri huyu hapa. Alikubeba. Lakini Mungu akupe watu wa kukuinua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakikufikisha mahali fulani, nasema Bwana asante. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo Bwana.
Mimi sitaki watu wa kunibeba, sitaki.
Ndiyo. Yes.
Hata usiniambie nakubeba kwenye maombi yao, unanipeleka wapi?
Ndiyo. Yes.
Sema nakuinua kwenye maombi mbele za Bwana.
Amina mama. Yes Lord.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndiyo. Yes mama.
Anasema kuwafariji wote waliao, kuagizia walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu, kaa chini kwa mwenyewe kwa Mungu, kaa kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu wana taji za majivu.
Yes.
Taji ya majivu inakufikisha mahali fulani. Upepo ukija tu majivu yanaondoka.
Ndiyo.
Hamna kitu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini taji ya maua,
Yes.
Bwana asifiwe, inadumu.
Amina. Ndiyo.
Hautakuwa Mkristo wa kung'ara na kuanguka, kung'ara kuanguka, hamna.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ni mbele kwa mbele.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes Lord.
Anasema badala ya maombolezo vazi la sifa, badala ya roho nzito wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Badala ya roho nzito, Bwana anaiondoa.
Ndiyo Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na Mungu anafanya hivyo.
Ndiyo.
Anasema badala ya roho nzito wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Wewe ni mti wa haki.
Ndiyo mama.
Pale unapofanya kazi umepandwa na Bwana.
Yes.
Pale Kariakoo kwenye duka lako umepandwa na Bwana.
Ndiyo.
Pale Manzese umepandwa na Bwana.
Kweli mama.
Kwa Azizi Ali umepandwa na Bwana.
Yes.
Pale Mbagala umepandwa na Bwana.
Ndiyo. Amina.
Kwa nini Bwana amekupanda hapo? Anasema ili atukuzwe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes.
Lengo lake ni moja tu, ili atukuzwe.
Ndiyo.
Waliokuona mwaka jana wakisema, ha, jamani, kwa kweli kuwa na Mungu ni raha. Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Asikudanganye mtu, asikuhubiri mtu. Kutembea na Yesu ni ushindi mkubwa sana.
Yes Lord. Amina.
Kutembea na Yesu ni ushindi mkubwa.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi sijui niongee lugha gani, lakini mtanielewa tu. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo mama.
Mtanielewa. Bwana asifiwe.
Yes.
Yaani mtu aondoe vitu vyote akuachie Yesu na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Amina mama. Yes.
Roho wa Mungu akiwa ndani yako,
Ndiyo.
hata adui achukue vyote, vinarejea tena.
Yes. Amina.
Vilivyoliwa na madumadu na parare na tunutu, mchana wa leo sauti hii mahali popote inaposikika vinarejeshwa tena.
Ndiyo. Leo. Leo leo. Inarejeshwa. Yes.
Naona vinarejeshwa. Naona vinarejeshwa.
Yes mama. Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu achukue nini? Achukue mavazi, achukue via, achukue vyote, alafu aniachie Roho Mtakatifu ndani yangu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Nikipiga magoti ndani, Naita vitu visivyoonekana vinaonekana.
Yes. Amina mama.
Mchana wa leo
Leo.
kuna mamlaka inaingia ndani yako.
Ndio.
Kuna vitu utaviita wewe unayenisikia, wewe unayeniona, wewe.
Yes. Ndio.
Kuna vitu utaviita visivyoonekana na vitaonekana.
Amina. Ndio mama.
Nataka nikwambie vitaonekana, vitaonekana, vitaonekana.
Yes. Ndio. Yes mama. Ndio.
Ndio nakwambia hata mimi sijielewi. Nilishangaa tu niko hivi. Vitu vimepotea, sijui. Yaani ukiniuliza hata mimi sijui. Nilipoteza mke, nikapoteza na watoto. Hata mimi sielewi, hata mimi sijui. Kazi ya shetani kuharibu familia, kuwatia watu magerezani, kuwafungia huko, alafu funguo zinapotea.
Ndio. Ndio.
Leo nimekuja na funguo.
Yes mama.
Setoribakata.
Ndio.
Leo nina funguo yako.
Yes.
Yale ambayo yamefungwa leo, nataka nikuambie yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa.
Leo leo. Ndio mama. Inaachia. Ndio mama. Yes. Tunaachia. Ndio. Yes mama.
Mtu alikuwa anafunga 7 kavu,
Ndio.
sasa hivi hawezi kufunga tena. Amewekwa gerezani kuchu, funguo zikapotezwa,
Ndio.
anabaki tu. Zamani mwaka wa 76 nilikuwa nikifunga 8 mimi kavu. Sasa hivi unafanya nini?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwaka ule wa 92 wakati nilipookoka pale Jangwani Mungu alinitumia. Sasa hivi anafanya nini?
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umetiwa gerezani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
We kama mwaka 70 na ngapi huko ulikuwa umeokoka, mpaka leo upo tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana anahitaji watenda kazi shambani mwake.
Yes.
Watenda kazi, watu wa kuingia shambani.
Ndio. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Atukuzwe Yesu.
Yes.
Mimi sio meneja wa kanisa, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Sio meneja wa Mlima wa Moto, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Yes, Lord.
Nataka ujue hicho, mimi sio meneja hapa.
Leo.
Nimeitwa kuhubiri Injili.
Ndio mama.
Nimeitwa kuhubiri habari njema.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Ndio. Amina mama.
Wewe unaleta umeneja kanisani hapa?
Ndio.
Kanisani hawakagi wa meneja, wanakaa watu wa Mungu, wahubiri wa Injili.
Yes.
Sasa unataka uwe mstaarabu sana. Yaani tunaimba hapa, wewe yani umekaa tu. Yani wewe umekaa tu hivi.
Ndio.
Angalia wanavyoimba watu wa vijana mpaka wanatoka jasho hapo. Uko tu hivi observer.
Yes.
Wanajitahidi.
Ndio mama.
Wanajitahidi.
Ehe.
Jamani leo praise team waliimba. Wanajitahidi anyway.
Ndio.
Mwambie mwenzako usiwe meneja kanisani wewe.
Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Watu wanamfurahia Bwana, wewe upo tu. Naona kama ibada ilikuwepo.
Ndio.
Kama vile ilikuwepo kuwepo. Watu si wengi sana. Wewe.
Ndio.
Wewe.
Yes mama. Ndio. Dina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Hawakuwa wengi lakini kidogo. Hey. Wewe vipi wewe?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi namtukuza Yesu.
Yes mama.
Mimi nimeitwa sio meneja, mtumishi wa Bwana.
Ndio mama. Yes.
Hey. Nahusika kwenye ibada.
Ndio.
Wakiimba naimba, wakisifu na sifu, wakicheza na cheza, wakiruka na ruka, wakipiga makofi na piga makofi, wakipiga magoti piga magoti wewe.
Amina. Yes. Ndio mama. Ndio. Amina. Ndio. Yes. Amina mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe mwenyewe unajua una gereza hapo ulipo.
Ndio.
Limekukaba. Lina kufuli 8. Roho wa Mungu atakiwa ingilie kati.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ukiingia
Ndio mama. Yes.
Saa ngapi? Mbona leo sifa imechelewa hivi jamani? Jamani.
Ndio mama. Amina. Yes.
Roho Mungu anatushangaa mjue jamani. Roho Mungu anatushangaa. Wakristo wanajifanya wastaarabu.
Sema.
Acha wewe.
Amina mama. Ndio. Yes.